Kicheko dawa kama kawa, watu wa power, na tuko eneo gani? Tuko eneo la Njoro. Wacha tuingie kwa streets tuone ni nani ako street smart, ni nani ako book smart, na pale kwa tongue twister tuone ni nani ataiweza zaidi. Sauti ya kimadende.
Mandende dun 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 dun.
Asio hizo ndo gani sasa? Najua.
Rudia tena.
Du du dun dun dun.
Mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, si ndio? Mtoto wa ng'ombe
anaitwa cowboy.
What?
Cowboy.
Kuna huyu mtu mwenye anafanya kazi fulani anaitwa Kandawala. Kandawala anafanya kazi gani?
Kandawala ama ni mwizi? Kandawala ni kazi gani hiyo? Ama ni jambazi? Kandawala si hiyo ni kama ni mkora huyo.
Sorry.
Wakati ulishikwa na kiluilui, kitu ya kwanza yenye ulifanya ilikuwa gani? Ama ushaiona mtu mwenye ameshikwa nayo? Ulifanya nini?
Kushtuka. Mi nilishtuka nikatulia tu.
Ulishtuka?
Nilishtuka tu.
Alafu?
Si nikashtuka nikajilaza nikatulia.
Wananitambua kama Precious. You two are precious. Twende nalo. Njoro iko kaunti gani?
Nakuru County.
Na ni kaunti namba ngapi?
Namba 2.
Rudia tena.
Namba 2.
Njoro iko kaunti gani?
Njoro iko katika kaunti ya Nakuru.
Ni kaunti namba?
Namba 2. Hapana, namba 2. Namba 32.
Wonderful.
Nakuru ni kaunti namba ngapi?
32.
Yes!
Kaunti ya Nakuru ni kaunti namba?
Number 2. Number 2.
Yes!
Mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, si ndio? Mtoto wa ng'ombe
anaitwa cowboy.
Rudia tena.
Cowboy.
Kama mtoto wa kuku ni kifaranga, si ndio? Na mtoto wa ng'ombe Mtoto wa chura
anaitwa ndama. anaitwa anaitwa chura, anaitwa hapo nimelemewa.
Mtoto wa chura anaitwa nani?
Chura mtoto. Chura mtoto.
Mtoto wa kuku ni kifaranga, si ndio? Na mtoto wa chura?
Chura. Kipuchura.
Eh?
Kipuchura.
Haiko.
Nataka unitolee sauti ya panya.
Panya ina sauti.
Si ushaisikia sauti ya kimadende?
Eh.
Nataka unitolee sauti ya kimadende.
Kimandende.
Hey y'all, come look at this.
Toa sauti ya kimadende.
Nyigi nyigi.
Unasema aje?
Nyigi nyigi.
Anataka unitolee sauti ya kimadende sasa. Nitolee sauti ya kimadende.
Kimadende ni nini?
Ni si unajua, hebu nitolee kwanza sauti ya panya.
Hapo na umenichenga, hapo na umenichenga kabisa.
Nitolee sauti ya kimadende.
Ai, sijui hiyo ni gani.
Inakaa kama gani?
Sauti ya kimadende. Kama bass hivi, sauti ya bass.
What? Hebu itoe sasa.
Halo.
Ui.
Halo.
Kandawala anafanya kazi gani?
Kandawala ni mpishi. Mpishi.
Mpishi wa wapi, local ama international?
Local. Hapana.
Kuna huyu mtu mwenye anafanya kazi fulani anaitwa Kandawala. Kandawala anafanya kazi gani?
Kandawala ama ni mwizi? Kandawala ni kazi gani hiyo? Ama ni jambazi? Kandawala si hiyo ni kama ni mkora huyo.
Sorry.
Kandawala ni anafanya kazi gani?
Wacha niseme ni mkulima.
Wa nini kubwa, wa shamba kubwa ama shamba ndogo?
Shamba ndogo. Analima kitu kama mboga, viazi, mahindi.
Wakati ulishikwa na kiluilui, kitu ya kwanza yenye ulifanya ilikuwa gani? Ulifanya nini?
Kushtuka.
Hey, madam.
Mi nilishtuka nikatulia tu.
Ulishtuka?
Nilishtuka tu.
Alafu?
Si nikashtuka nikajilaza nikatulia.
Si ushaishikwa na kiluilui? Maybe mahali umetembea umechoka ushashikwa na kiluilui?
Baya ndio.
Ukishikwa na kiluilui kitu ya kwanza yenye ulifanya ilikuwa nini?
Unaposhikwa na hiyo kitu ya kiluilui unasikia ni kama tuseme ni kama yale uchovu. Unakuwa ni uchovu mwingi ndani. Yeah.
So ukafanya nini?
Si mara ya kwanza unapumzika. Yeah.
Well. Nataka unipatie spelling ya neno judiciary. Judiciary. J?
J U D I C I R Y.
What?
J U D I C Y R Y.
Nataka unipatie spelling ya neno judiciary. Judiciary. Twende J.
J U D I C I A R Y.
Hey, that's pretty good.
Nipe spelling ya neno judiciary.
J U D I. J U D I.
Nataka unikamilishie haba na haba.
Ujaza kibaba.
One man's meat.
Shut up everybody. Listen.
Meet a woman. Meet a woman.
One man's meat
is another man's curse.
What?
Is another man's curse.
Haba na haba.
Ujaza mkebe. Ujaza mkebe.
Silly shallow sweets. So nataka urudie mara tatu mbio mbio bila kustop. Sawa? Mko tayari?
Viewers, let's watch this video.
Silly shallow sweet, silly shallow sweet, silly shallow sweet.
Huh?
Silly shallow sweet, silly shallow sweet, silly shallow sweet.
I think we need to think our future.
Silly shallow sweets, twende mara tatu mbio mbio.
Silly shallow sweet, silly shallow sweet, silly shallow sweet.
Silly shallow sweets, twende.
Silly shallow sweet, silly shallow sweet.
Silly shallow sweet, silly shallow sweet, silly shallow sweet.
Hebu rudia kidogo.
Silly shallow sweet, silly shallow sweet, silly shallow sweet.
Silly shallow sweets, twende.
Silly swala sweet. Silly swala sweet. Silly swala sweet.
Take it easy.
Silly swala sweet. Silly swala sweet. Silly swala sweet.
Hey, unajua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Hey, hapo kimeumana.
Kuna huyu mnyama anaitwa tilapia. Tilapia ni domestic ama wild animal?
Domestic animal.
Isoti.
Ndio anaishi kwa maji.
Hiyo nayo imeng'oa reli.
Tilapia ni domestic ama wild animal?
Wild animal. Anaishi kwa maji.
Tilapia ni wild ama domestic animal?
Ni wild.
Tilapia ni wild ama domestic animal?
Domestic.
Kuna usiku kabisa ni usiku wa manane, si ndio? Na asubuhi kabisa?
Asubuhi na mapema.
Usiku kabisa huwa tunasema ni usiku wa manane. Na asubuhi kabisa?
Asubuhi mapema.
Get out.
Usiku kabisa ni usiku wa manane, si ndio? Na asubuhi kabisa?
Ni usiku pia ni usiku wa mchana. Ni usiku pia ni usiku wa mchana.
Usiku kabisa ni usiku wa manane, si ndio? Usiku kabisa. Na asubuhi kabisa?
Asubuhi kabisa ni asubuhi gware. Eh? Ati machachari, asubuhi gware, gware, gware mapema sana.
Njoro ni county namba ngapi?
002.
So nikuulize, Nakuru ni county namba ngapi?
27. 27.
Nakuru ni county namba?
36.
Nakuru ni county namba?
47.
As we don't have the capacity.
Nakuru ni county namba?
32.
Uko sure?
Very strong.
Nitolee sauti ya panya.
Chwe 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 chwe.
Nitolee sauti ya kimadende.
Kini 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 kini.
What's he talking about?
Hiyo ni mende. Kini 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 mende.
Mtoto wa kuku anaitwa kifaranga. Mtoto wa ng'ombe
anaitwa ndama.
Yes.
Mtoto wa chura
anaitwa shula. Mtoto wa shula ni chula.
Cut, let's go.
Mtoto wa kuku ni kifaranga na mtoto wa chura?
Chura mtoto. Chura mtoto.
Mtoto wa kuku anaitwa kifaranga na mtoto wa ng'ombe?
Ndama.
Okay.
Kuna huyu mtu anafanya kazi anaitwa Kandawala. Kandawala anafanya kazi gani?
Si anashona pancha.
What?
Anashona pancha.
Ulisikia wapi?
Kandawala anafanya kazi gani sana sana hivi?
Kandawala ni kama mtu ambaye anafanya kazi inaipatikani kama vibarua hivi hivi.
Continue.
Kazi yoyote, yani hana kazi ya msimamo yoyote.
Kuna huyu mtu anafanya kazi na anaitwa Kandawala. Kandawala anafanya kazi gani?
Ai, Kandawala. Kama mtu huyo mtu mwenye haeleweki.
What's he talking about?
Yaani mtu pengine ako hivi hivi, yani hakuna kazi anafanya.
Ayo bado nimefloat.
Kandawala anakaa kufanya kazi gani hivi?
Anakaa kunini? Kanda, anachukua kanda, anarekod. Yani ni kama mtu wa nini? Mtu anikaa na rekodi.
Hebu nitolee sauti ya kimadende.
Halo. Halo.
Nataka unitolee sauti ya kimadende.
R na L. R na L.
Kidogo kwa mbali. Kwa mbali sana.
Sauti ya kimadende.
Mandende dun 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 dun.
Wait, what did I hear?
Du du dun dun dun.
Asa hizo ndo gani sasa? Unajua
Hiyo labda ukuje jana.
Maybe mahali umetembea umechoka ushashikwa na kiluilui.
Ndio.
Hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
Ukishikwa na kiluilui kitu ya kwanza yenye ulifanya ilikuwa nini?
Unaposhikwa na hiyo kitu ya kiluilui unasikia ni kama tuseme ni kama yale uchovu.
Hey, what a surprise.
Unakuwa ni uchovu mwingi ndani.
Sasa nikinywa kiluilui mara mingi mimi hujiraza. Hujiraza ndio nalala kidogo ndio naweza kuchanga mwili uweze kuchangamuka.
Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Ama nakunywa dawa no.
Dawa kama gani hivi?
Naweza kunywa dawa no.
Hey, na hii vitu bwana umetoa wapi?
CBC in full inasimamia nini?
CBC nadhani inasimamia mambo ya teknolojia ya kujifunza na mambo ya mkono.
Hapana.
CBC inasimamia nini?
CBC. CBC County Board Communication.
CBC inasimamia nini?
Curriculum, members, environment, primary.
Ai, hiyo bado sijaisikia.
CBC inasimamia nini?
Co-curriculum based activities. Competency based curriculum.
Silly shallow sweets. Rudia mara tatu mbio mbio twende.
Silly shallow sweet, silly shallow sweet, silly shallow sweet.
Silly shallow sweets, twende.
Silly shallow sweets, silly shallow sweets, silly shallow sweets.
Silly shallow sweets. Twende mara tatu mbio mbio.
Silly shallow sweet. Shiri satu. Silly shallow sweet.
Silly shallow sweets. Nataka urudie mara tatu mbio mbio, twende.
Silly shallow sweet, silly shallow sweet, silly shallow sweet. Silly shallow sweet, silly shallow sweet, silly shallow sweet.
Hatari.
Silly, shallow, sweets. Nataka urudie mara tatu mbio mbio bila kustop. Twende.
Silly, shallow, sweet. Silly, shallow, sweet. Silly, shallow, sweet.
Hebu rudia kidogo.
Silly, shallow, sweet. Silly, shallow, sweet. Silly, shallow, sweet.
Kuna huyu mnyama anaitwa dogma. Dogma ni mnyama mgani?
Ni mtoto wa umbwa.
Tilapia ni domestic ama wild animal?
That is a domestic.
Hey!
Because hiyo ni kitu ambayo inakaa na mtu unaweza lisha kwako hivyo. Umu.
Tilapia ni domestic ama wild animal?
Wild.
Hey!
Domestic kwa sababu ni ya kufugwa, inaishi kwa maji.
Okay.
Kuna huyu mnyama anaitwa dogma. Dogma ni mnyama anakaaje?
Dogma sijaipatana na yeye. Lakini mimi kufikiria yangu mambo na dogma unaona ni kama inaendea dog dog, kwa hivyo inaweza kuwa ni kama dogi. Dogma sijaipatana na yeye. Lakini mimi kufikiria yangu mambo na dogma unaona ni kama inaendea dog dog, kwa hivyo inaweza kuwa ni kama dogi.
Got him! Got him!
Usiku kabisa ni usiku wa manane na asubuhi kabisa.
Asubuhi pambazuka.
So is that true? No! So is that true? I said no.
Ah! Usiku kabisa ni usiku wa manane, si ndio? Na asubuhi kabisa.
Mchana wa manane.
Hello? Hello?
Mchana wa manane.
Usiku kabisa ni usiku wa manane na asubuhi kabisa.
Naitwa alfajiri.
Yes!
One man's meat.
Meat a year.
Rudia tena.
Meat a year.
Oh my God.
Nataka unikamilishie one man's meat.
One lady.
One man's meat.
One lady.
What?
Nataka unikamilishie hii haba na haba.
Kujaza kibaba.
One man's meat.
Once.
Nitajie four types of love.
Kuna ile spiritual love, ile Mungu alipenda tu mtu, ile tu yake tu, ile upendo wa kawaida. Na kuna ile ingine ile tu ya moja mbili ta. Ingine.
Aya, nitajie four types of love.
Si kuna natural love.
Yeah?
Eh? Kuna spiritual love.
Umu.
Hakuna man-made love.
Well.
Nitajie four types of love.
Mimi najua tu mbili.
Gani?
True love na false love.
Haiko.
Aya, kuna huyu mtu mwenye alikuwa anaitwa Vasco da Gama, alikuwa pastor for 20 years. Alikuwa pastor wa wapi?
Vasco da Gama. Vasco da Gama hakuwa pastor.
Alikuwa nani?
Missionary.
Vasco da Gama alikuwa pastor wa wapi?
Saudi Sudan. Saudi Sudan.
Ayo bado nimefloat.
Vasco da Gama alikuwa pastor wa wapi?
Vasco da Gama alikuwa kasi missionary, alikuwa explorer hivi.
Okay.
Aya, kuna huyu mtu mwenye alikuwa anaitwa David. Baba ya David wa Biblia alikuwa anaitwa nani?
Jacob.
What?
Jacob.
Baba ya David wa Biblia alikuwa anaitwa nani?
I think Jacob tu. What? Ama wasema aje? David was a brother to Esau, si ndio ama Abraham.
Aya, kuna hii mapengo ya kwa meno. Hiyo mapengo kwa meno inaitwa aje kwa Kizungu?
Jeromi.
What? Kevin, what? What is that?
Pengo ya meno inaitwa aje kwa Kizungu?
Chetu tuite kama tu ile ya ng'ombe gada.
I am disappointed in you.
Kuna hii methali niko nayo nataka unikamilishie. Haba na haba
Hujaza kibaba.
Ukitaka nyama?
Kula.
Cut, let's go.
Ukitaka nyama?
Chinja ng'ombe.
Ukitaka nyama?
Kula choma.
Ukitaka nyama?
Ukitaka nyama naona tu itabidi uende kwa buchari upime hapo kula.
Kuna tongue twister hapa inaenda hivi. Shift swift softly. Shift swift softly. Nataka uiseme mara tatu mbio mbio bila kustop, twende.
Aje?
Shift swift softly.
Shift swift softly. Shift swift softly. Shift swift softly.
Haya, kuna hii neno love, si ushaisikia?
Neno love. Love ile ya mapenzi ama gani?
Hiyo love ya mapenzi.
Ehe.
So love iko wapi kwa mwili?
We. Hey.
Si iko kwa nyumba?
Haya, nikamilishie methali. Haba na haba.
Maraba. Ama hapa na hapa ujaza kibaba.
Haya, na ukitaka nyama?
Hakula ile imeiva.
Sasa huyu running mate mwenye ako kwa serikali, huyu running mate kwa Kiswahili anaitwaje?
Mwenye iko kwa serikali sahi. President ama running mate.
Running mate.
Mimi nitakuja kupea Kalonzo. Nitapea Kalonzo.
Uko na complexion ngapi?
Mingi sana.
Kama ngapi hivi?
Ya majukumu ya shida.
Nataka tu unitajie 4 types of love.
What type of love? So vile mtu anaweza kuwa mmependana na mtu alafu lewane. Ya pili nisalewana uende kwa nini mpango mambo yenyu naye.
Kama ungepatiwa chance kubadilisha jina yako ikuwe jina ya chakula, ingekuwa jina ya chakula gani?
Jina yangu ingekuwa chakula, jina ya chakula nini ya hii ya nini ya hizi mboga.
Gani?
Kama sukuma.
So ungekuwa unaitwa?
Sukuma. Sukuma.
Niko na tongue twister hapa, inaenda hivi: shift swift softly. Shift swift softly. Nataka uirudie mara tatu mbio mbio bila kustop. Twende nalo.
Sip softly. Mara ngapi?
Mara tatu.
Sip softly, sip softly, sip softly. Sip softly, sip softly, sip softly.
Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Hiyo ni noma.
Hebu niguzie ufizi yako. Ufizi yako iko wapi?
Iko Shell mkarafu. Iko huko chini.
Nataka unispelie neno Nebukadnezar.
Neno?
Nebukadnezar. Nebukadnezar.
Nebukadnezar. Ne?
Nebukadnezar. N?
N E M K A L L Leza. Nasema na Kiswahili ama na Kizungu?
Yoyote tu.
N A K Nebukadnezar. K B L Leza Z I A.
I am Kenya, ni Kenyan, si ndio?
Yeah.
Na mtu anaishi suicide.
Si?
Suicide.
Suicide. Suicide.
Na ukitaka nyama?
Si unaenda ukitaka nyama si unaenda kwa nini unachinja, unaenda kwa unanunua kwa bucha.
Ukitaka nyama?
Si unaenda butchery, kwani kuna mahali ingine nyama inapatikana?
Si umewahi penda?
Ndio.
So nataka unimentionie 4 types of love zenye unajua.
God's love. Yes! Kuna hizo zingine ni gani? Romantic love. What else? Passionate love.
Haiko.
Haya, kuna hii love type ya love inaitwa Eros. Eros ni love ya Kenya, ya nchi gani hivi?
Sio love ya nchi. Hapana.
Ni love gani hivi?
Ya kiutu.
Haya, niko na tongue twister hapa, inaenda hivi: shift swift softly. Shift swift softly. So nataka uiseme mara tatu mbio mbio bila kustop. Twende nalo.
Shift
Shift swift softly.
Shift swift softly. Shift swift softly. Shift swift softly.
Haya, kuna hii part ya mwili yenye inaitwa ufizi. Hebu guza ufizi.
Ufizi? Hakuna part ya mwili inaitwa ufizi.
Hakuna kabisa?
Hakuna.
Nataka unispelie neno Nebukadnezar.
We Nebukadnezar. N E D U. No. N E B U C A D Z E R.
Hey, madam.
Birthmark kwa Kiswahili inaitwa?
Alama ya mshangao.
Alama ya?
But sijui ni alama ya nini, sijui kama ni alama ya mshangao.
Kwa serikali kuna huyu mtu mwenye anaitwa running mate, si ushawahi sikia?
Mhm.
Running mate kwa Kiswahili anaitwaje?
Mkimbizi wa nyuma.
No, never.
Tunamsifu Mungu. Anatulinda kila siku. Upendo wake umetuzunguka siku zote. Haleluya. Huku na huku.
Mawimbi, upendo wa Yesu wanisunguka. Na mawimbi, upendo wa Yesu wanisunguka. Na mawimbi, upendo wa Yesu wanisunguka. Mawimbi, upendo wa Yesu wanisunguka. Na mawimbi, upendo wa Yesu wanisunguka. Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanisunguka. Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanisunguka.
Kila tunakokwenda tumezungukwa na nguvu za Mungu. Na kila tunalolifanya ambalo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, tumezungukwa na upendo wake.
Ndiyo hiyo sasa, Yesu atosha.
Haleluya.
Huku na une na kule ne mawimbi, upendo wa Yesu wanisunguka. Mama wimbi, upendo wa Yesu wanisunguka. Kama mawimbi, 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 upendo wa Yesu wanisunguka.
Haya, kuna ile wimbo yenye unapenda sana kuimba ya gospel, si ndio? Hebu tuimbie tu kidogo.
Anasamawo maendete etune kwasa, anasamawo maendete etune kwasa, wona mandete makaiasya twendete kwa Mwiyai, wona mandete makaiasya twendete kwa Mwiyai, nzia nile munyanyawa unyuve ilo kwenda, nzia nile munyanyawa unyuve ilo kwenda, ila yawo yendete etune kwasa, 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 nzia nile munyanyawa unyuve ilo kwenda, nzia nile munyanyawa unyuve ilo kwenda, ila yawo yendete etune kwasa, ila yawo yendete etune kwasa, ya satani yendete yendete mwakine, ya satani yendete yendete mwakine.
Hiyo wimbo inamaanisha aje mama?
Inamaanisha njia ni mbili. Uchague ile unataka. Ile ya ukweli inaenda kwa Mungu, ile ya shetani inaenda motoni.
Sasa message yako ni nini kwa Wakenya?
Ni kuwaambia ya kwamba watubu na watumainie Mungu, kwa maana Mungu tu yeye ndiye anaweza kuokoa, hakuna mtu mwingine.
Kama vile umesikia tu hapo, maswali zimekuwa moto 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 zaidi. Uko area gani? Tunakuja mahali uko na tunakulocate na tunasema kicheko ni dawa every Wednesday from 8:30 p.m. na marudio inakuja Saturday 1:30 p.m. Unajiaminia kujibu maswali moto moto? Tunakuja mahali uko na tunakulocate. Kicheko ni dawa.